Sana mtoe ushirikiano, mtoe ushirikiano kwa wataalamu wetu wanaotoa huduma na muwe wavumilivu. Kazi hii wanayoifanya wataalamu wetu si kazi ndogo, ni kazi kubwa, na wakati mwingine anakutana na mambo ambayo yanamchanganya akili. Unapokwenda wewe na ya kwako, akikufokea ujue kakumbana na kitu gani huko. Hakuna mwanadamu anapenda kufokafoka ovyo, lakini kama hufuati anayokuelekeza, kama hufuati kanuni za eneo ulipo, bila shaka atakufokea. Suala la ubakaji, hili suala ndugu zangu, kajisemea Dr. Salmini, ni fedheha, ni aibu, ni uchafu. Si suala zuri hata kidogo. Ukilisikia kwa mwenzio unaliona jepesi sana, likiingia ndani kwako utaona uzito wake. Kwa niwaombe sana tushirikiane ndani ya jamii zetu huko mitaani tuliko. Tushirikiane kwanza kulinda watoto wetu, lakini pili kuhakikisha kwamba mambo yanapotokea wazazi wote kwa pamoja tunashirikiana kumwajibisha aliyetenda kosa lile, na sio upande mmoja umetendewa kosa, upande uliyetenda kosa ni ujuba na matusi kwa upande wa pili. Hivyo hatutafika. Watoto hawa ni wetu na mtoto wa mwenzio ni wako.
Kwanza nawaomba Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla tuheshimu kazi nzuri aliyoifanya Dr. Ali Mohamed Shein. La pili, lazima tumshukuru vile vile yeye na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja kuwasaidia na wewe mwenyewe makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu na muungano wetu. Mmefanya kazi kubwa, tunaendelea kupendana, kusaidiana, na pale penye vikwazo basi wenyewe tunakaa tunatatua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili la ghorofa mbili ambalo umeliwekea jiwe la msingi muda mfupi uliopita ulianza mwezi wa Machi mwaka 2018 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa Machi mwaka huu wa 2020. Ujenzi huu umekisiwa kugharimu jumla ya shilingi milioni 3 na milioni 800 hadi kukamilika kwake, ambapo shilingi bilioni 3 na milioni 400 zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na shilingi milioni 400 zimechangiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya idadi ya watu UNFPA.